Na hayawi hayawi leo yamekuwa, tumekutana na Nassoro Yanga, moja ya wachambuzi, anaweza kusema ni wachambuzi wa boli wazuri sana na shabiki na mwanachama wa Young Africans, lakini kwa sasa amesimama kama influencer wa Taifa Stars. Mimi ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera niko na Mufti ambaye anafanya vizuri, ambaye anatufanya sisi tung'ae, tuonekane tuko vizuri, mnatufurahia. Niko na Nassoro Yanga kama nilivyokutambulisha. Hii ni Hotbiz Media. Nassoro Yanga, heshima yako mzee wangu.
Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Na tumekutana tena na Hotbiz Media.
Tumekutana tena.
Nassoro Yanga, nataka nizungumze na wewe kuhusiana na Young Africans ambayo imekuwa na tetesi kubwa sana, huku miongoni mwa watu ambao wakitajwa sana ni Allan Okello. Ni bonge la chezaji mzuri, chezaji la kimataifa, chezaji anafanya vizuri sana. Naomba mzungumzie kidogo Allan Okello. We akija Young Africans pata ongeza kitu gani?
Kwanza Allan Okello ni mchezaji mzuri, na mimi nilishawahi kuongea kwa Allan Okello anahusishwa na Yanga. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kuongea ndani ya ardhi hii, na sasa hivi watu wanakuja wao kuja kuongea, Allan Okello ameshasainishwa ndani ya Yanga Africa.
Wewe Nassoro, ameshasainishwa tayari?
Ya, kwa sababu kipindi mimi naongea Yanga ndio walikuwa wanamfuatilia Allan Okello. Ila kwa sasa hivi Allan Okello bado kutambulishwa Yanga tu.
Nassoro. Mimi ya kutambulishwa na nakusikia wewe, lakini nasikia ni bado tetesi tu. Umepata wapi hizo za ndani hadi natuambia tayari ashatambulishwa Young Africans?
Mimi ndo mtu wa kwanza kuongeongea. Hawa sasa hivi wanakuambia tetesi. Ila mimi nakwambia Allan Okello ni mchezaji wa Young Africa, bado kutambulishwa. Ila ukimzungumzia Okello, Okello ni kijana mdogo, maana ana miaka 25. Yanga amempa mkataba wa miaka 2. Ila nilikuwa nikiomba kwa Engineers, huyu kijana ilibidi apewe hata miaka 5 au 6.
Kwa nini miaka 5 au 6?
Ujue miaka 2 kwa mchezaji mwenye umri mdogo na mchezaji mzuri inaweza ikabaki miezi 6 ukataka kumtia saini akawa hataki, anataka kuondoka. Ila ukimpiga miaka 5 umemkamata, umembana. Ukizungumzia Allan Okello kwa sasa ndani ya Afrika Mashariki na Kati, winga hatari. Nadhani hata watu wanamuona kwenye Falcon kitu anachokifanya. Allan Okello anajua kufunga. Allan Okello anajua kupiga chenga. Allan Okello anajua kupiga pasi. Si ukielewa? Kwa hiyo maana tukimzungumzia Allan Okello, maana tunamzungumzia mchezaji aliyokamilika kila kitu.
Akija Young Africans ataongeza kitu gani Nassoro kutokana na uwezo wa Young Africans na wa wachezaji kwa sasa?
Kwa Yanga Afrika naona kuna kitu kinaenda kufanyika.
Kitu gani iko?
Kwa sababu winga si tulimkasajiliwa Ecua. Ecua mchezaji mzuri, lakini tunachokitaka sisi Yanga Afrika bado hajatupa.
Kitu gani ambacho mlikuwa mnahitaji sana kwa Ecua?
Sisi tunachokihitaji winga hatari, winga anaofunga sawa, winga anaoshambulia. Tukimzungumzia Ecua vitu hivyo bado sio kama ajui, anahitaji muda. Lakini kwa mchezaji anaotoka Uganda kuja Tanzania hakuna muda, she wangu anaingia na kucheza, sababu ligi zetu zinafanana. Yaani naenda kuiona combination ya hatari mno.
Combination gani ambayo unaenda kuiona pale Young Africans Nassoro?
She wangu kama Clement Mzize karudi, una Pacome Zouzoua sawa, una Allan Okello,
Na Angola. Wilson Dala.
una Ndala kasimama pale. She wangu mabeki
Ila Dala sijajua kama kweli mtamchukua.
Ndala mchezaji wa Yanga Afrika. Mchezaji wa Yanga Afrika. Yaani combination kuna baadhi ya mabeki baada ya kuita maji wataita mma.
Nassoro, tutoke kwa Young Africans ambapo umesema mwenyewe kama Allan Okello tayari ni mwanajangwani. Tuli kwa Taifa Stars. Tuzungumzie
Na kuna asilimia 99 leo Yanga watatambulisha mchezaji.
Nassoro, hodi. Mchezaji kutoka wapi sasa?
Hii ni siri mpaka itatambulisha, kwa sababu nikianza kuongea mimi hapa mchezaji anaenda kumtambulisha Yanga, nitakuwa nimeharibu soko la klabu.
Basi sawa. Mchezaji ambaye anakutambulishwa Yanga anatokea ukanda gani?
Nimekuambia Yanga leo anaenda kutambulisha mchezaji, sikwambia anatokea wapi. Ila Yanga leo wanatambulisha Tusubiri mimi na wewe mchezaji gani?
Mchezaji. Haya, tutoke hapo tuje kwa kiwango cha Foba. Foba alionekana kuumia dakika za mwanzo kabisa, lakini alikuwa na spirit mwanzo hadi mwisho.
Magolikipa wazao wana kipi cha kujifundisha kwa Foba, golikipa mdogo sana lakini anafanya vizuri sana.
Hapa kwa Foba inabidi magolikipa baadhi wa Tanzania wazawa wanisikilize vizuri. Foba ni golikipa wa kuigwa ndani ya nchi yetu, kwa sababu Foba ametoka Zambia, amepandishwa Azam kubwa. Sawa. Foba hajawahi kucheza mashindano haya timu ya taifa. Foba ndio mashindano yake ya kwanza kule Misri, nani Morocco alikwenda. Lakini Foba kaenda kuonesha kwa yeye yupo tayari kufa kwa ajili ya timu ya taifa. Hili mimi namsifia Foba. Angekuwa mchezaji mwingine mwepesi, mchezaji asiokuwa na uchungu na timu ya taifa, alivyoumia angeomba kutoka. Ila mimi namwamini Foba sehemu moja, ameumia, amejikaza kwa kujikaza, akaonesha split ile ile. Sawa, mpaka dakika zote 90 kamaliza. Nampa big up sana. Magolikipa kama hawa ndio tunawahitaji sisi timu yetu ya taifa.
Nassoro baada ya kuonekana ameumia, Yakubu Suleiman, watu wengi walisema kwamba Taifa Stars ndio basi imeenda kutokomea, lakini imeonekana ana performance nzuri sana. Maneno ya watu wanatakiwa wajue kitu gani kuhusiana na baadhi ya magolikipa wazawa na uwezo halisi wa Foba?
Labda nikwambie kitu kingine. Ukizungumza magolikipa wazawa, si ushaelewa? Tanzania tuna magolikipa wazawa wazuri sana. Hapo kuna swala la golikipa la wazawa, hilo lisikupe hofu. Tanzania tuna magolikipa bora sana. Ila mimi ninachowaambia Watanzania, sasa hivi tuache masuala ya kuongea sio Foba, Foba kama vile tushajua. Sasa hivi dua na sala. Tukae tuombe wote wa Tanzania. Tukae kumuomba Mungu wetu. Imebaki mechi moja na Tunis. Hiyo mechi haihitaji sare na wala haihitaji sisi tufungwe. Mechi inahitaji sisi tushinde. Kama tunaenda kushinda mechi hiyo, sisi tunaenda kucheza hatua inayofuata.
Wewe Nassoro, Tunisia unadhani utamfunga naye anahitaji ushindi ili aondoke mbele kwa mbele?
Kama tunajipanga viongozi wote wanajipanga timu ya taifa, sawa, tunaenda kumfunga Mtunisia bila shaka yoyote yule.
Kwa uchezaji wa Taifa Stars ukilinganisha na mechi ya Uganda, unadhani mchezo wa Tunisia utakuwa ushindani kiasi gani?
Mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa ya kutisha, hilo tunaenda kushinda hiyo mechi.
Nassoro, lakini wewe ulijitoa kwenye mambo ya, ulisema kwamba mwanzo kabisa, na nukuu maneno yako, ulisema kwa sasa hivi Taifa Stars ikae pembeni kidogo. Kitu gani kimekuvutia tunaenda sana kuwa influencer?
Labda nikwambie kitu kimoja, nimekaa kujifikiria, mimi mtoto wa Kitanzania. Nimezaliwa Tanzania. Nikitaka mimi Mtanzania, nisipotaka mimi Mtanzania. Nishazaliwa Tanzania, baba yangu Mtanzania, mama yangu Mtanzania, babu yangu Mtanzania, babu yangu Mtanzania, bibi yangu Mtanzania. Na ikataje timu ya taifa? Wote tushikane, tupambane kwenda kuitetea nchi yetu.
Unaona matumaini yapo ya kufuzu sisi?
Asilimia 99.9 tunaenda kufuzu mashindano haya.
Na 1% unampa nani?
1% nampa Tunisia.
Shukrani sana sana.
Asante.